Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira, dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa gatanu,
Leo ni siku ya Ijumaa.
umunsi tuvuga ku bifatanye n'ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi,
Ni siku tunayozungumzia kuhusu maisha yetu ya kila siku.
imyemerere izana gutsinda cyangwa se kunanirwa.
Ni kuhusu ile falsafa iletayo ushindi au kushindwa.
Twavuze ku cyo benshi muri ino minsi bita impartation,
Tulizungumzia kuhusu neno kwa siku hizi wanasema impartation.
kwakira impano ubiheshejwe no kurambikaho ibiganza n'undi muntu,
Ni kwamba ni kupokea karama ukipewa kwa kuwekewa mikono na mtu mwingine,
cyangwa se kwakira impano ubiheshejwe n'ubuhanuzi.
au kupokea karama ukipewa na unabii.
Ibuka, abantu bose si ba Samweli kandi si ba Eliya,
Kumbuka, watu wote si wa Samueli au wa Eliya,
bose si intumwa za Yesu.
wote si mtume wa Yesu.
Hariho ababa abami babigizwe na ba Samweli,
Kuna wanaokuwa wafalme wakiwa wamefanywa na Samueli.
hariho ababa abahanuzi barimo umwuka wa Eliya,
Kuna wanaokuwa manabii wakiwa na roho wa Eliya.
urugero nka Elisha.
Ni mfano ni kama Elisha.
N'uyu munsi rero abo bantu baracyabaho.
Hadi leo watu hao bado wanaishi.
Hariho ababa intumwa babigizwe n'izindi ntumwa.
Kuna wanaokuwa mitume na karama hiyo wamepewa na mitume wengine.
Niyo mpamvu twitwa urubyaro rw'intumwa n'abahanuzi.
Ndio maana tunaitwa uzao wa mitume na manabii.
Ntabwo uzacya mu gitondo ngo ube ikintu runaka,
Haiwezekani kukuche asubuhi alafu uwe mtu fulani.
byanze bikunze hariho undi muntu ugomba kukugira icyo ugomba kuba cyo.
Yaani iwe isiwe, ni lazima kuwepo na mtu aweze kukuchochea uweze kuwa kile inachotakiwa uwe.
Ubuzima rero butsinda
Na maisha ya ushindi
bugomba kwemera guca bugufi munsi y'abandi bantu
ni lazima yakubali kukaa chini ya watu wengine
kugira ngo buze buzamurwe.
ili uweze kuinuliwa.
Ntuzaba umukoresha mwiza utarigeze uba umukoreshwa mwiza.
Wewe huwezi kuwa kiongozi mtawala mzuri bila wewe kukubali kutawaliwa.
Ibyo ntabwo bishoboka.
Hilo haliwezekani.
Ntabwo uzigera uba ikintu runaka utakigizwe n'abandi bantu.
Huwezi kuwa chochote kile bila wewe kufanywa na watu wengine.
Ntabwo wahaguruka uyu munsi ngo ube umupolitisi ukomeye hatari undi mupolitisi ukomeye waguhagurukije.
Wewe leo huwezi kuinuka asubuhi ukawa mwanasiasa mkubwa bila kubebwa na mwanasiasa aliye hodari.
Ibyo ntabwo bishoboka.
Haiwezekani.
Ntabwo bwacya mu gitondo ngo ube umucuruzi ukomeye nta waguhagurukije.
Huwezi wewe asubuhi tu kumekucha umekuwa mfanyabiashara mkubwa bila kuwa na mfanyabiashara aliyekushika mkono.
Aho uri uyu munsi wa none, waba uri mu Burundi, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Kenya,
Mahali ulipo leo hii, ukiwa Burundi, Rwanda, Kenya,
ntabwo wahaguruka ngo ujye kurangura Dubai nta muntu wagufashe ukuboko ngo agutwareyo.
jamani, huwezi kuinuka hapa ukaelekea Dubai, China bila kushikwa mkono na mtu anapopazoea huko.
Uri umuhanga uzi ubwenge ngo ugiye mu Bushinwa nta wagutwayeyo.
Ni kweli umesoma, una akili, lakini huwezi kuenda China bila kubebwa na mtu.
Uzabaze amakuru babigerageje bose,
Wewe nenda ukaulize waliojaribu kwenda kichwa kichwa, wote walirudi wakiwa wamefilisika.
bose bagarutse bahombye, amafaranga bajyanye batayagarukanye.
Pesa walioenda nayo hawakurudi na mzigo.
Ntabwo wahaguruka ngo ujye gukora ikintu nta wakufashe ukuboko.
Hakuna mtu awezaye kuinuka akafanya kazi yoyote bila kuongozwa na mtu mwingine.
So nushaka kwigira umunajware mu buzima,
Sasa wewe utakapokujifanya wewe unaufahamu, unauelewa,
ntushaka kwigira ku bandi,
wewe hutaki kujifunza kwa wengine,
ntugera ushaka guca bugufi mu ndi undi muntu uwo ari we wese,
wewe hautaki kujishusha ukae chini ya mtu mwingine, yani hapo ninakwambia kifo chako ni mapema.
utakufa mapema wewe. So Abami ba Kabiri ibice 2 umurongo wa 15,
Tukisoma andiko lililopo katika kitabu cha Wafalme wa Pili ni sura ya pili mstari wa 15.
ngo maze ba bana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bamwitegere bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya ari muri Elisa.
15 panasema, nao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Nuko baza kumusanganira bamugeze bamwikubita imbere.
Wakaja kumuona naye wakainama kifudifudi mbele yake.
So icyo nshaka kuvuga ni iki rero, buri gihe cyose umuntu wakwinjije mu gikorwa uba uri mu mwuka we.
Ninachotaka kusema ni nini? Muda wote mtu aliyokuingiza katika kazi huwa una roho yake.
Niyo mpamvu habaho icyo bita paternalisme,
Ndio maana kuna kuwepo yale mahusiano,
kandi mu isi y'umwuka ho irakomeye cyane.
na katika ulimwengu wa kiroho hayo mahusiano ni yana nguvu.
Uyu muntu ugufata akakubyara mu kindi kintu,
Huyu mtu anayekuchukua anakuzaa kwa jambo lingine.
navuze ngo byaba mu isi, mu byo gukorera Imana, muri politike, muri business, mu kintu icyo ari cyo cyose ugomba kugira umuntu wakubyaye muri icyo kintu.
Nimesema iwe ni katika utumishi wa Mungu, kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye sports, ni lazima uwe na mtu aliyekushika mkono.
Iyo dusomye Abami ba Mbere 19 umurongo wa 15 wa 17,
Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni sura ya 19 mstari wa 15 hadi 17.
Uwiteka aramubwira ati genda usubize inzira yose y'ubutayu ujye i Damasiko, nugerayo uzimikishe Hazayeli amavuta abe umwami w'i Siriya.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, wa Syria.
Na Yehu mwene Munishi nawe uzamwimikisha amavuta abe umwami w'Abisirayeli, kandi na Elisa mwene Shafati wo muri Abeli Mehola uzamusukaho amavuta abe umuhanuzi mu cyimbo cyawe.
16 Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali hapo.
Nuko uzaba arokotse inkota ya Hazayeli, Yehu azamwica, uzarokoka ya Yehu, Elisa azamwica.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
So mu muhanuzi
Kwa nabii,
harimo ubushobozi bwo guhindura umuntu icyo ari cyo cyose.
yani nabii ndani mwake kuna uwezo wa kumbadili mtu chochote kile.
Si ukugira umuntu umuhanuzi nkawe gusa,
Si kumfanya mtu nabii kama yeye,
ahubwo guhindura umuntu akaba n'umwami w'igihugu,
bali ni kumbadili hata mtu akawa mfalme wa nchi, mtu aliye hodari, mfanyabiashara mkubwa.
umuntu ukomeye mu gihugu, umucuruzi ukomeye mu gihugu, ikindi kintu cyose uzi ko cyaba cyifuzwa muri iki gihugu nk'abantu.
Kitu chochote unachoweza kukijua kwa nchi kama wanadamu.
Rero mu rutonde rw'Imana
Sasa katika orodha ya kimungu,
no kugira Imana igira iki kugira cyo,
na ili Mwenyezi Mungu aweze kukufanya ulicho,
buri gihe igushyira munsi y'undi muntu
muda wote Mwenyezi Mungu anakuweka chini ya mtu mwingine.
umeze nk'uko ishaka kukugira
Yaani ukiwa sasa kama vile Mungu anapotarajia uwe
cyangwa se ikaguhuza nawe.
au anakukutanisha naye.
Igihe cyose uhuye n'umuntu cyangwa se gurupe y'abantu,
Muda wote unapokutana na mtu au kundi la watu,
ntuzajye ubifata nk'ibisanzwe.
usiwe unachukulia kawaida.
Hariho icyo Imana iba ishaka kuwukora.
Kuna Mwenyezi Mungu anachotaka wewe kukufanya.
Rero buri gihe cyose Imana iturungikira amahirwe
Na muda wote Mwenyezi Mungu huwa anatutumia bahati za kufika mahali fulani, kuona jambo fulani,
yo kugera ahantu runaka, kubona ibintu runaka, bitewe n'abantu yaduhuje nabo,
kutokana na watu Mwenyezi Mungu aliotukutanisha nao,
kugira ngo badukuze, baduhindure icyo bari cyo.
ili waweze kutukuza tubadilike kuwa walicho.
Niyo mpamvu nakubwiye nti mbwira abo mugendana nabo ndakubwira uwo uri we.
Ndio maana nilikwambia hivi, Wewe unatembea na kina nani, nitakwambia na wewe ni nani.
Yes, ejo hazaza nabo mugendana nabo uyu munsi.
Kesho yako inaamriwa na wale mnayotembea nao leo.
So ugendana nabande?
Na wewe unatembea na wakina nani?
Hari igihe biba bikenewe ko uhindura abo ugendana nabo.
Kuna muda inabidi ubadili marafiki.
Ubuzima butsinda ni uguhitamo abo ugendana nabo.
Maisha ya ushindi ni kuchagua marafiki wa kutembea nao.
So guhitamo abo ugendana nabo.
Ni kuchagua wale utakaotembea nao.
Gushaka gusa nabo ariko utabarwanije.
Na unataka kufanana nao bila kuwapinga,
Kandi wicishije bugufi cyane munsi yabo.
na ukiwa umejishusha chini yao,
Nabo bazagufata ukuboko bagushyikana heza.
nao watakushika mkono wa kufikisha pazuri.
Rero ibyo biva kuri wowe.
Na hilo ni maamuzi yako.
Reka nkubwire, buri muntu wese ava akagera,
Wacha nikwambie, kila mtu atokapo
akeneye umuntu wo kumukorera introduction.
kuna anahitaji mtu wa kumtambulisha.
Even Yesu yaje avuye mu ijuru,
Hata Yesu Kristo alipotoka mbinguni alihitaji Yohana Mbatizaji.
yari akeneye Yohana Umubatiza. Tuzakomereza.
Tutaendelea hapa.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.